William Samoei Ruto, the chairman of the oldest party in the country, KANU, Chairman Honorable Gideon Moi, and the family, the ministers, the MPs present, allow me to greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. As I go to pray, feel welcome, Your Excellency. This is Baringo, brought to Kabarak. We come from one region where Gideon comes from, a sub-tribe called Samor. That is where we come from, and we welcome you on his behalf. Let me pray as I read from the book of Matthew chapter 5, verses 9. The Bible says, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God." I believe when you've come to this meeting today, we are blessed to make peace, to be the peacemakers, so that we become the sons of God. And sons of God don't go to hell, they go to heaven. So we are here today for a noble duty, and it's my great honor to request us members of KANU who have their hats to remove, and any other hat with us, and also humbly request, with your permission, President, that we stand before the Lord as we lead in prayer. Heavenly Father, with great honor and respect, we've come before your throne of grace today, humbling ourselves before your throne. Lord, there is none other like you. You are the only God, the maker of heavens and earth. Lord, you are honored to give us here today. Thank you for bringing our Excellency the President here. Thank you for the chairman of KANU, Gideon Moi, hosting us here. And Heavenly Father, as we proceed with this meeting today, Lord, may your grace intervene and lead us in one way or another. May your grace be sufficient. The far you have brought us so far as a republic and as a nation and as Kalenjin community. Father, we pray that, Lord, may your grace be sufficient. May you lead us through this meeting. Guide every speaker who will speak. May your anointing be upon us in Jesus' name. Amen. God bless you.
Baada ya maombi haya ningependa kukaribisha Mheshimiwa Gideon Moi, chairman wa KANU, aweze kukaribisha watu nyumbani.
Asante, asante, asante sana. Yangu haitakuwa mengi isipokuwa kusema karibuni nyumbani. Otagat, otogotin, karibu, karibu. Okas kole omi gaa. Koreni onget kole kiwo kuko, maiman? Kumuny kuko, onget kole matoe, mila ndio hiyo. So leo tuyet nironi kumelen tuyet nyu. Tuyet nironi ko tuyet nebo rais nenyo. So inendet mokomwowech tugul. Kityo amwowok karibu, karibu na ujisikie uko nyumbani. Kongoi.
Wapi makofi ya mwenyekiti wa KANU? Asante sana. Wakati huu kwa sababu tumekaribishwa, tunajisikia tuko nyumbani. Ningependa kumkaribisha Secretary General wa chama cha KANU, Bwana Wainaina. Please encourage him by clapping for him akija hapa mbele.
Asante Mtukufu Rais, our national chairman na familia ya rais wa zamani wetu Daniel Toroitich Moi na wanakanu, hamjamboni. Siwezi kukukaribisha hapa nyumbani sababu umekaribishwa, na pia siwezi kukukaribisha kwa chama cha KANU sababu wewe ni moja wetu. Hii kiti ambao nimekalia leo ilikuwa kiti yako, na tuko na furaha sana kama watu wa KANU, na hatutaki kuongea ile barabara tumepitia ndio tufike leo, lakini tumefika, na tunashukuru wale watu ambao wamekuwa kwa utaratibu ambao umefuatiliwa with a lot of consultations na tukafika. Mtukufu Rais, kwa niaba ya watu wa chama cha KANU, tumekuwa in the opposition for 23 years na wanakanu have suffered, wamevumilia serikali ambao zimepita, na sababu umetuona, tafadhali vile ulituambia wakati tulikutana na wewe, mimi sitaki kusema vile utasema, sisi tulikuamini na tuko tayari kama watu wa chama cha KANU to have what we call formal engagement ya kufanya kazi pamoja na wewe, pamoja na chama chako na mipango ya kuendelea mbele, tuko na wewe. Watu rais wamenipatia list, ukiona kwa simu ya mambo yao ambayo imekwama kila pahali, na hatuongei leo, lakini tafadhali ukumbuke hao watu wa KANU. Jana because I was with my chairman, I have never ever kumuona yesterday vile alikuwa, na wale wengine tulikuwa karibu nao, watu wengine walikuwa nalia lakini tukasema hakuna kitu imeshinda watu kusema tunataka kuungana twende mbele, na hiyo ndiyo sababu imetufikisha hapa. Kwa hivyo kama kuna mtu ya KANU ako hapa na ako na tashwishi na aelewi pahali tunaenda, tafadhali tumeenda, hakuna kitu imebaki. Sisi tumeenda. Okay. Kuna mzee moja, Your Excellency, anaitwa Bwana Junge Mukirai ambao ni chairman wa KANU huko Kiambu, na he is also our chairman caucus ya wakanu kutoka Mount Kenya. He was supposed to attend dialysis. Wakati aliniambia he will forgo that to come. It was very emotional. Wapi mzee Junge Mukirai? Anaonekana? Okay, pengine ako huko, lakini sababu aliniambia atafika hapa, pengine ako njiani. We have very, very, very loyal members of KANU. Na mimi nataka kuambia wanachama wa KANU, tumesikia tutakuwa tutaongea, tutasikizana vile tutafanya kazi, lakini chama cha KANU itakaa. Hii maneno mengine ya vile tutafanya kazi, hiyo tutasikizana. Kwa hivyo msifikirie tumekuja kuvunja chama cha KANU. Tumekuja kuiweka nguvu, tumekuja kuingiliana na rais, ndio na nyinyi mupone mashinda ambao tumekuwa nazo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, nikubalie niweze kumkaribisha Mheshimiwa Julius Sunkuli, Aje hapa ili aweze kunena machache pia. Mheshimiwa Sunkuli, karibu.
Your Excellency, naona makofi yangu si mingi kama ya Gideon, lakini Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and our Chairman, Honorable Gideon Moi and Madam, wenzangu wa bunge ambao wako hapa, ak biik tugul chebo Baringo, oamune. Your Excellency, mimi nimepatiwa ku nafasi na unajua mimi ni kutoka Kilgoris, lakini hii boma ya Moi is very special kwa sababu wakati mzee alikuwa anakaa hapo na mimi nilikuwa nakaa na wewe, saa zingine wakati tunakula chakula anasema achek Kalenjin, and then akiniona anasema ak Masai. So hatuko mbali sana, sisi wote watu wa hapa, lakini leo ninataka kuongea kama Mkalenjin kwa sababu mimi pia niko na damu ya Kalenjin na tuko watu wa moja. Netai amache amwa kongoi kabisa Mheshimiwa Rais eng banda nekenyo kaibo Gideon Moi. We are not taking it for granted. Kit nekeyai ko kararan amun kataune pastor kole blessed are the peacemakers. And today we are there, we are here to show the whole world that we are capable of making peace. And I want to thank Honorable Gideon Moi, kongoi missing chairman. Akas kelen en Kalenjin kongoi ne tetany ak muren. Amun it was whatever you did was a bold thing. The only problem nekokitindoi ko maong'ololwech mapema kou KANU. Ko konyasech ng'alechu ko ngotko komiten chito sinye nekotinye muguleldo nema strong missing koterire ile mi heart attack yu. Amun kokibendi Kabarnet ako kokitinye slogan nekikuren nenyon teta. Ako kokisure kele ng'alechu ko ki chechok. So ngoker kine amun angen ale olen Kalenjin le makicheng'chin boriot ole mie aisuru kakeit yu, lakini tulikuwa kama tungekuwa consulted vizuri kokotokibwone komie. Lakini Mheshimiwa Rais, amun kakebwa ko ng'olyondoni ko kararan. Ingen inye ile kingemite serikalitab Mheshimiwa Moi ko kikiyoni kele emoni kikure Rift Valley ko emet agenge. Ne ngot kerat komie, ngot kerat koratak ko makitulwet. Kilonye akebe akesiche kit nekakimoche. Ko bichu tugul kabwa yu kemoche kelenjin kale bwanaina kakebe, alen ane Mheshimiwa kakebwa. Amun ole imi ko gaa eng achek. Mheshimiwa Rais ko komenye Kilgoris. Ako eng Kilgoris asome inendet kura kosoman akane. Asome maat kosoman akane. Ki biik agenge. Kikalenji ane Mheshimiwa Gideon ngap tom kong'alal lakini kanyowan amun bo gaa chito. Ak ingen ile atkinye keonegei like kikure ne ngap kobet sine Kalenjin kidogo. Like a hare, like sorry, like a dog and a ak lelwot Onegei namna hii namna hii namna hii, ngop konamgei kokergei kole bo kitupche. Nguni inyendet ak Mheshimiwa Gideon otupche.
Onamgei eun amun eng ane ko kakoek rahisi kasit age tugul. Kerech kityo amun makenyobak koye kitoche ng'alek che chekuk, mamache aib time neo. Kerech is amun kakebwa. Kongoi mising.
Asante sana, makofi kwa Sunkuli. Wakati huu Mheshimiwa Rais, nitamkaribisha Mheshimiwa Gladwell Tungo aweze kuja kunena. Na anapokuja